Hawa jamaa wapingao thuluthi mzima wa Uislamu wameatia motoni. Hawa jamaa thuluthi mzima, watu huswali, huhiji, husoma Qur'ani, motoni, kwa sababu hatuwezi kuwapa visa kwenda peponi. Pepo imejaa, haina nafasi. Motoni. Bwana, twasali sisi, tumekwenda hija, twatoa zaka, twafunga Ramadhani, twasoma Qur'ani, twatoa, hapana namna motoni. Madamu wasoma maulidi nyinyi watawasali, swala zenu hazikubaliwi wala hija yenu haikubaliwi. Kwa aya gani? Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Ndio aya kubwa yao, hata haiko ni hadithi wala ni aya wao. Maskini hadithi kama hili iko katika Sahihaini, lakini hawaielewi. Hii hadithi ina zifungu ziwili. Kwanza iko man ahdatha, kisha fi amrina hadha, kisha ma laysa minhu. Hiyo man ahdatha ndio itakawa. Sasa fi amrina hadha sio man ahdatha, fi amri, katika hili jambo letu. Maana hiki nilichokiweka mimi ukaongeza chako ndio bid'a. Mtume kaadhuri swala raka ngapi? Nne. Ukaenda basi tubadilisheni, adhuri raka nne haifai, tufanye ni tatu, magharibi tufanye ni nne, kwa sababu magharibi kidogo ndio fi amrina hadha. Hija imekuwa kukufu bi Arafa. Arafa pana joto sana, lakini Mina kuna baridi kidogo, tutawakifu wapi? Mina ndio tena ma laysa minhu, ambalo halikutokana, likiwa ma huwa minhu fa ghair raddi, likiwa limetokana pale pale, limeambata hadithi, limeambata aya, limeambata, hakuna bid'a. Na ndio neno Ibn Taymiyyah, wal bid'atu ma urifa mukhalafatuha lilkitabi was sunna, sio ma urifa ziyadatuha, mukhalafatuha, mpaka li halitukuani na Qur'ani wala na hadithi. Ibn Taymiyyah shekhe lao, wata mashekhe zetu walonena Al-Imam Shafi'i kwa riwaya al-Bayhaqi, min al-bid'atu qisman mahmudun wa madhmum. Kuna bid'a nyingine hushukuriwa hasa na kuna nyingine hutukanika, na Ibn Taymiyyah naye kana hiyo bid'a kuna kujulikana mukhalafa kwa bid'ati ahli ahwa, wenye hawa wale kalmurjiati, kataja mfano. Kisha Ibn Taymiyyah katika fatwa zake akatuambia wa ma sannahu salafu fa huwa sunna, jambo lote salafu ameliweka nalo huwa sunna. Maulidi imekuwa nini sasa? Bid'a limekuwa la salaf. Maulidi yameendelea mengi sana safari hii, dunia mzima, ulimwengu mzima umekubaliana na maulidi. Hakuna jimbo lolote, hakuna kara yoyote, tulo yoyote, hakuna nchi yoyote, hakuna kitotoro chochote ila kumesoma maulidi dunia mzima. Dunia mzima. Mtu asikwambie kuna maulidi yamefurahi, yamepingwa mahala popote. Lidhaka ahlul ilmi sannu almaulida ardha alwara ghaira ghuwati najdi. Alimamu An-Nabhani atuambia wenye elimu ndio waleka maulidi na binadamu wote wamefurahikia, isipokuwa waliopotea kutoka Najdi. Hasa maneno yangu, na nimesikia kitola ndani ya Madina kasida kama hili katika maulidi yalihudhuriwa na wakubwa kiserikali. Maulidi faida yake ni hii, undugu kama huu utaupata mahala gani? Tukirejea ile hadithi ya Imam Ahmad alipokea bin Mas'ud mawqufan sahihan, ilonena wa ma raahu almuslimuna hasanan fahuwa inda Allahi hasan, lolote walionalo Waislamu kwa nzuri na kwa Mungu ni nzuri. Kweli swala ya kwanza tutauliza, leo mtume akatokea akatuona namna hii tulioketi, atakasirika atafurahi? Jamani, tuwe na akili. Atakasirika mtume atoke hata kutuona kwa sababu tumeketi na nini? Watu kwa adabu na nguo nzuri na umaridadi, wanawake upande wao, wanaume upande wao. Atakasirikia wale wasio katika dola la maulidi sotoroni kule wamuudhio mtume, lakini hawa atatupenda sote. Kuna wengine humuudhi mtume hapa hapa, lakini mtume haudhiki, huudhika wao na hupatikana shida wao. Maulidi kwa ijmaa ya binadamu ni kitu kimeleta manufaa sana katika khidma ya dini. Kwa sababu hiyo walioanza kuweka maulidi ni anbiya, mitume. Hakuna mtume yoyote ila alishiria fadhila ya mtume sallallahu alaihi wasallam.
Labda nitakasomea maulidi mamoja tu Mtume Nabii Allah Musa alayhi salam. Aliambia na Mwenyezi Mungu, alitoa maandishi, kuna umma kadha, kuna umma kadha, kuna umma kadha. Nabii Allah Musa akamwambia, Allahumma faj'alhum ummati, wajalie hao ni ummati wangu. Mwenyezi Mungu akamwambia, innahum ummatu Ahmad, hao ni umma Ahmad. Nabii Allah Musa kwa mahaba yake akana faj'alni min ummati Ahmad, nijalie mimi katika ummati Ahmad. Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Musa inni istafaituka ala nasi birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Nabii Allah Musa atamani awe ni sisi, faj'alni min ummati Ahmad, awe na yeye ahudhurie Mambrui na yeye apige twari. Atamani Nabii Allah Musa. Mwenyezi Mungu ambaye tuliokupa ya kutoshe, tumekupa mengi kiasi chako. Mtume akanani, walau kana Musa bin Imran hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Leo Nabii Allah Musa bin Imran yuko hai, lazima nifuate mimi. Ikiwa Nabii Allah Musa akiwa hai atashuka daraja yake ya kuwa yeye ni mtume mustaqili, atakuwa ni mtume tabia. Sisi tumeheshimiwa sana na baada Allahu da'ina li ta'ati bi akrami rusuli kunna akrama al-umami. Kazi ya maulidi ni kubwa sana.